Muhimu, tamani kukaa ndani ya Kristo. Hata kama hali iko haje, tamani kukaa ndani ya Kristo. Maana kama Daudi angekaa ndani ya Kristo, wakati maadui walikuja, angeshindwa vita. Kile kilifanya Daudi asishindwe na vita ni kukaa ndani ya Kristo siku zote. Yes. Hata wakati kuna nini, unasema hata kama kuna milima, nitakaa ndani ya Kristo. Hata kama sijaolewa, nitakaa ndani ya Kristo. Hata kama biashara hii sioni ikienda vizuri, nitakaa ndani ya Kristo. Hata kama hii ndoa inakataa, nitakaa ndani ya Kristo. Hata kama kuna vikao zinawekwa watu wananikataa, nitakaa ndani ya Kristo. Hata kama nachukiwa aje, nitakaa ndani ya Kristo. Na ukiamua kwa moyo wako utakaa ndani ya Kristo, hapo ndipo Mungu ataachilia nguvu. Utamshinda Goliathi, utamshinda mchawi, utamshinda mganga, utashinda wote. Watakuwa wanakuua, wanasema huyo tushamuua. Wakiacha wamekuua, wanasikia bado unatembea. Watakuwa wanachukua picha yako, wanapeleka kwa mganga, wanasema huyu maliza huyu. Na kwa kuwa wewe unakaa ndani ya Kristo, hujaacha Mungu, hata kama unajaribiwa, mganga anaangalia, anasema huyu ni huyu, lakini moto wa Mungu unatokezea kwa ile picha, unapika yule mganga. Yule mtu anapewa special warning, anaambiwa toa hii picha hapa, huyu si mtu wa kawaida. Pokea neema ya kutetewa na Mungu, maana utakaa ndani ya Kristo. Sauli akimwona tu, Daudi alikuwa kwa maandalizi. Na wewe ni Daudi wa siku ya leo, uko kwa maandalizi. Patia Goliathi time. Ambia Goliathi akupe time. Ambia Sauli akupe time. Kwa maana unaendelea kumtumainia Bwana. Wewe ni yule unayemtumainia Bwana, lazima utashinda kila aina ya jaribu. Wanangojea waone ukiwa umekufa. Hakuna kukufa. Tutaishi ni kwa ajili ya Kristo. Hata wakati wa kukula ukifika, kama haufungi, kula vizuri sana. Yaani kula kula kula, nona kabisa. Na kama ni mahali unaenda, unavaa vizuri ile ya kutisha. Unashuka vizuri. Mwanaume unavaa vizuri, unashine vizuri, unajipaka mafuta vizuri, unameremeta vizuri, unavaa kitenge smart, unavaa kiatu. Hey! Ndio waone Mungu wako.